Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetupasa kuifanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana na usiku waja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Haya ni maneno aliyokuwa Mungu Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokutana na mtu kipofu tangu kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Tangu kuzaliwa kwake, wanafunzi walidhani kuwa wazazi wa yule kipofu walifanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu aliwajibu, imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana, usiku waja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja umuhimu wa kufanya kazi zake yeye aliyetupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuzifanya kazi za Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani faida ya kuzifanya kazi za Mungu. Hatufanyi kazi za Mungu bure, ila kuna umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa kwanza, tunapofanya kazi yake yeye aliyetupeleka, tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima wa milele tunaupataje? Sio kwa kuja kanisani na kukaa kusikiliza neno la Mungu basi, na kuzifanya kazi zake Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu unaweza ukashuhudia.
Amina.
Unaweza ukaenda kuwahubiria habari za Yesu Kristo watu wa mataifa ambao hawajaokoka. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa pili, umuhimu wa kwanza, tutasoma Mathayo 19:28 hadi 29. Mathayo 19:28 hadi 29. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, amini nawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwa hukumu makabila 12 ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi. Anaongea na sisi kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba sisi tukimfuata yeye. Haleluya.
Amen.
Sisi tukimfuata Yesu tutapata uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima wa milele haupatikani hivi ila kwa kuzifanya kazi za Mungu. Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa pili, ni muhimu kufanya kazi zake ili kudhihirisha upendo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tutasoma Yohana 3:16. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Mungu aliupenda ulimwengu Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa hiyo tukifanya kazi ya Mungu na tukimtumikia Mungu tutapata uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mungu alitupenda sisi wanadamu na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu ili kutuokoa kwa kubeba dhambi zetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikufa msalabani, aliteswa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya Mungu ili na sisi tuwe na uzima wa nini? Wa milele. Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa tatu, ni muhimu kufanya kazi za Mungu katika malezi na kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoka Waebrania 10:24. Ambaye amepaona asome.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 nao unasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Mstari mmoja
Na 25.
Na 25 unasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu. Tunaelewana kanisa?
Amen.
Amen.
Tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu ili tuwe na uzima wa milele. Na uzima wa milele haupatikani hivi hivi, ni kwa kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu tunatakiwa kushuhudia.
Amina.
Kama mtu wa Mungu huwezi ukakaa yani mwaka mzima bila kushuhudia mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupasa tujitoe kwa moyo wote ili tuongeze kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mataifa hawalijui neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi kanisa tunalijua neno la Mungu na tunabaki nalo sisi kwa sisi, wale watu wa mataifa hawawezi kulipata neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi sisi kama kanisa tujitoe, twende tukaifanye kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma Warumi 12. Naomba mtumishi wa Mungu aliyepaona asome.
12 ngapi?
Warumi 12:16.
Tasoma. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili.
Amina. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi kama kanisa tusitegemee tu mgeni aje. Kila Jumapili tunasubiri tu mgeni aje. Inabidi tuwalete wageni sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi sisi kama kanisa tujitoe. Tunajitoaje? Tunajitoa kwa kuongeza watu ndani ya kanisa.
Amen.
Amina.
Na watu hawaji kwa akili zao.
Amen.
Inabidi sisi ambao tunalijua neno la Mungu tuwapelekee neno la Mungu ili waokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbinguni tunaenda mmoja mmoja. Hautoenda na mzazi wako, hautoenda na rafiki yako, hautoenda na mama yako, lakini hapa duniani tunatakiwa Watu wa mataifa ili wote twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba mbinguni kwa kuwa tunaenda kila mtu kivyake ndio unaamua mimi nitaenda peke yangu, huyu mwenzangu wa nini? Tunatakiwa tuwashuhudie ili nao wauone uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja sababu za kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuzifanya kazi ya Mungu ili tusimzimishe Roho. Haleluya. Tusipofanya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu hatakuja ndani yako, kwa sababu wewe unakuja unakuwa unaabudu kwa mazoea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukiabudu kwa mazoea, hamna Mungu hatopokea maombi yako, kwa sababu unaona ni kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Tutasoma Waefeso 4:30. Inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haleluya.
Amen.
Inabidi tusimuhuzunishe Roho, kwa sababu tusipoifanya kazi ya Mungu na Roho Mtakatifu akawa aji ndani yako, ina maana utakuwa umemzimisha Roho. Haleluya. Kwa sisi kama kanisa tunatakiwa tusimzimishe Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tasoma na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Naomba aliyepaona asome.
Nasoma.
Amen.
Neno linasema hivi, msimzimishe Roho. Niendelee.
Ndiyo.
Msitweze unabii.
Amina. Kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Neno inasema tusimzimishe Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hapa kwenye sababu tumeambiwa tusimzimishe nani? Roho. Kwa sababu tukimzimisha Roho, Bwana Yesu hawezi akakutimizia matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka Mungu akujibu maombi yako, usimzimishe Roho. Tunaelewana kanisa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tusimzimishe Roho. Na kumzimisha Roho inatokana na nini? Wewe usipofanya kazi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya kazi ya Mungu unamzimisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tusitweze unabii. Haleluya.
Amen.
Siku hizi kuna manabii wengi. Kuna manabii wa uongo. Lakini sisi kama kanisa hatutaki kuamini manabii. Haleluya. Tunachotakiwa kumwamini ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asaidiwi na mafuta ya upako, asaidiwi na udongo wa upako, ila yeye anafanya kazi peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Mafuta ya upako hayamsaidii Mungu kufanya kazi.
Amina.
Mafuta ya upako hayakusaidii wewe matatizo yako. Haleluya. Bali ni sawa sana unaongeza changamoto kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu kwenye amri zake amesema tusijifanyie sanamu ya nini?
Amen. Ya kuchonga.
Ya kuchonga. Sasa wewe unapoabudu mafuta ya upako ni sawa sana umefanya sanamu ya kuchonga, kwa sababu mafuta ya upako hayawezi akakujibu matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sisi tunatakiwa kutubu na kumwomba Mungu katika roho na nini? Roho na kweli. Haleluya kanisa.
Amen.
Sababu nyingine inatupasa tufanye kazi ili tupate msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma Yohana 14:16. Inasema, Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba. Mungu ili akae nasi milele, tunatakiwa tuifanye kazi yake.
Amina.
Hivi tuchukulie mfano mzazi, una mtoto kila siku akiamka asubuhi hamna anachokifanya ila anatarajia akirudi akute chakula. Hivi utajisikia vizuri? Kama mzazi utajisikia vizuri? Ndivyo hata kwa Mungu anajisikia vibaya kwa sababu alitupenda sisi wanadamu. Na cha kushangaza wanadamu hatutaki kumtumikia Mungu. Haleluya. Sasa tusipomtumikia Mungu anatunyima nini? Msaidizi. Ndio maana unakuwa unaomba maombi yako hayajibiwi kwa sababu humtumikii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli na ukaamini na kuokoka, Mungu atakujibu maombi yako unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kama kanisa tunatakiwa kuifanya kazi ya Mungu ili Mungu atuletee msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alimtuma mwanawe wa pekee akaja kutuokoa wanadamu, lakini sisi wanadamu tumekuwa tunamgeuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamgeukaje? Kutokufuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipofuata amri za Mungu, Mungu atatuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya mwisho hamna ambaye atamwambia Mungu, nilikuwa nafanya kazi sana, nilikuwa nakuomba sana. Yeye Mungu atahukumu vile sawa sawa na nini? Na matendo yako wewe uliokuwa unayatenda huku duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuhukumu sawa sawa na vile vitu ulivyokuwa unavifanya huku duniani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Umuhimu mwingine, sababu nyingine, tunapaswa kufanya kazi yake yeye kwa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa hata kuwasaidia wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa kuwa wewe unacho mwenzio hana, basi unajua labda huyu ana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu alivyokupa wewe, hata na huyo mwenzako atampa vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu hana upendeleo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendelei wala hachagui mtu wa kumpa, anatoa wote sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunasaidiana hata sisi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani kwa kuwa mwenzio hana ukajua huyo ana dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashangaa huyo unayesema ana dhambi ndio anayemtumikia Mungu kushinda hata wewe uliye navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kusaidiana. Tunaelewana kanisa? Sio kwamba mwenzio hana ametenda dhambi. Hata sisi ambao hatuna tunatakiwa kuongeza bidii kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kisa umechekwa na majirani, umechekwa na ndugu, ndipo unakata tamaa. Inatakiwa uongeze bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna msemo anasema ukimpiga teke chura unamwongezea nini?
Hello.
Sasa na wewe iwe vile vile, wakiwa wanakusema ni sawa na wanakuongezea nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu nyingine tutasoma Matendo 20 mstari wa 35. Naomba aliyepaona asome.
Matendo sura ya 20 mstari wa 35 nao unasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata kwenye neno la Mungu, kwenye kitabu kitakatifu ameandika kwamba tunatakiwa kuwasaidia nini? Wanyonge.
Wanyonge.
Na tukiwasaidia wanyonge tutakuwa tumeifanya pia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na kuyakumbuka maneno ya Bwana. Ukishawasaidia wanyonge inabidi uyakumbuke maneno ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ya Bwana. Yamkini wakati unafanya shughuli zako ulimkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokumbuka maneno ya Mungu, Mungu atakukumbusha, mwanangu, kuna sehemu uliteleza. Haleluya. Watu wengi wao wanatarajia Mungu amtokee amwambie kitu kwamba nitakuletea kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maombi yako Mungu atakujibu kupitia namna tofauti. Haleluya. Sio kwamba atakushushia gari kutoka mbinguni, atakushushia nyumba, ila atakuja kwa namna tofauti.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatakuja kama atakavyokuja kwa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja kwa mwenzio kupitia kumgusa mtu mwingine akaja kumpa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila wewe atamgusa mtu mwingine tofauti na yule aliyeguswa na jirani yako. Atakupa hata kazi tofauti na yule aliyepewa pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usitarajie Mungu atakuja ashuke akuletee kitu fulani, ila anamtumia mtu kuja kukutimizia kusudi na maombi uliyokuwa unayaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu huwa hachelewi wala hawai.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeye akiahidi atatenda, anatenda.
Amina.
Hakutendei nusu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika maombi yako unayoomba atakutendea. Usitarajia unaomba Mungu nitendee kesho.
Sema, sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije kwenye maombi yako kasema Mungu akutendee kesho. Mungu hapangiwi muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawai wala hachelewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa tunatakiwa tuwe tunaomba, na kwenye kuomba kwako uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na imani Mungu atakutendea. Ukiamini kuwa Mungu atanifanyia kitu fulani na Mungu atafanya. Haleluya.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa sisi kama kanisa tuwe na nini? Tuwe na imani. Huwezi ukamwomba Mungu akutimizie jambo fulani alafu una imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani Mungu anaweza akakutimizia papo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu nyingine tunapaswa kufanya kazi yake kwa kumtukuza kupitia miili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 2.
Nasoma.
Amen.
Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumiwa ulimwenguni? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Niendelee.
Endelee.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Amina. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 2 inasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa 20 ambayo inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika Miili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mliinuliwa kwa thamani. Kwa sisi wanadamu tuliinuliwa kwa nini? Kwa thamani. Sisi wanadamu ni watu wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi wanadamu ni wa thamani mbele za Mungu, kwa hiyo inabidi tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa moyo wote, usimtumikie Mungu kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu kwa manunguniko, Mungu atapokea maombi yako, kwa sababu utakuwa ni sasa unafanya kazi huku unalalamika, kwa nini nimepewa hii kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mzazi umpe mtoto kazi yako ananung'unika, ni lazima utajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni hivyo hivyo na Mungu anajisikia vibaya kwa sababu amemtoa mwanawe wa pekee aje kutuokoa sisi wanadamu, afu sisi wanadamu tunaenda kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa roho na kweli.
Amina.
Tasoma Warumi 12:1. Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwaona sisi wanadamu inabidi tuitoe miili yetu dhabihu mbele za nani? Mbele za Mungu. Anasema takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kumtolea Mungu dhabihu miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wanadamu hatuna cha kumpa Mungu. Kama Mungu angekuwa ni maskini tumpe magari, wengi wangekuwa wamempa, lakini Mungu alijua kuwa nikiwapa uwezo wa wanadamu kuniongoza watanikiuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akaamua ampe mwanadamu kila kitu, lakini mwanadamu ili awe na uzima wa milele amwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi watoto tunatakiwa kuwatii wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kuwatii wazazi wetu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto tunatakiwa kuwaheshimu wazazi wetu, baba na mama. Haleluya.
Amen.
Ili tupate heri tuishi siku nyingi katika nchi tupewa na Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuwaheshimu hata wadogo wenzetu. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba kwa kuwa wameandika waheshimu baba yako na mama yako, kwa hiyo wengine wote uwaheshimu. Inabidi uwaheshimu wakubwa na nini na wadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tunatakiwa tuwaheshimu wanajamii wenzetu. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tuwaheshimu hata wazee. Sio kwa kuwa ni mzee unaona huyu kazeeka hata nikimheshimu wa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu hata wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma hata kwenye Kutoka 20 inasema, Mungu akanena maneno hayo akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyewatoa Nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hizi ni amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliweka amri zake 10 katika kitabu cha Kutoka 20. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Haleluya. Amen. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi kanisa inatakiwa tusiwe na miungu mingine ila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye Mungu mkuu, ndiye Bwana wa mabwana. Kati ya wale mabwana wote Mungu ndiye Bwana mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna ambaye anaweza akafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wanasayansi wengi wanahangaika kutengeneza binadamu lakini wameshindwa. Wameishia kutengeneza robot kwa sababu Mungu hauwezi ukawaiga kazi aliyoifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatengeneza vitu vyote ila kumtengeneza mwanadamu huwezi. Haleluya. Kama ingekuwa inawezekana kutengeneza binadamu, wengi hapa wangekuwa binadamu wa kutengenezwa. Haleluya. Ila Mungu alimuumba binadamu kwa mfano wake. Haleluya.
Amen.
Akampa vitu vyote ili aje afanyaje? Avitawale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa inatakiwa tusiabudu miungu mingine ila nani? Ila Mungu. Amri ya pili inasema usiwe na miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi waga wanajiuliza hivi dunia ilitokanaje? Ila kuna vitu viwili tofauti kwenye neno la Mungu na shuleni. Sisi shuleni tunavyojifunza ni tofauti. Na ndio maana walimu wengi wao wanasema amini vya kanisani au uamini vya wapi? Vya shuleni. Kwa sababu ukiangalia vya shuleni unaambiwa binadamu tulitokana na nini? Na sokwe. Na kwenye Mungu anasema alituumba sisi binadamu kwa mfano wake. Kwa hapo ukiangalia kuna tofauti mbili. Yaani ukizichanganua vizuri utaamini hiyo moja, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa sababu ingekuwa binadamu tumetokana na sokwe, wote tungekuwa masokwe. Lakini ukiamini binadamu alitokana na Mungu, ni kweli binadamu tulitokana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii dunia haikuja hivi hivi, ila Mungu aliitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia dunia jinsi ilivyo, hamna mwanasayansi anayeweza akaitengeneza dunia. Hamna. Kwa Mungu ni wa ajabu, kwa sababu sisi kwa akili zetu binadamu hatuwezi, lakini yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza, kama ulikuwa juu anaweza akakushusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na matendo yako ambayo unafanyaje? Unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni tajiri, mwenzio ni maskini, lakini siku moja tu Mungu anaweza akakushusha ukawa maskini kupita yule aliyokuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema wanyonge nimewainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewafanyaje? Amewakweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anawakweza wanyonge kwa sababu wale wakuu katika viti vyao vya enzi ni wengi sana ambao huwa wanajali maslahi yao binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama unajua mimi nina uwezo ila na jirani yangu hana uwezo, tunatakiwa tusiwanyanyapae wenzetu, bali tuwe na umoja na mshikamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiwa unajiinua wewe kwamba wewe una uwezo kupita wenzio, Mungu anaweza akakushusha kupitia sekunde moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu kumpandisha mwanadamu ni vyepesi sana, na kumshusha mwanadamu chini Ni vyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tusiwe na moyo wa kuwanyanyapaa wenzetu kwa kuwa hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuwe na umoja na mshikamano. Haleluya. Tukisoma hapa anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana waovu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi sisi wanadamu tusivisujudie vitu ambavyo Mungu havitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaki kujifanyia sanamu ya kuchonga. Hata ukiwa kwenye kazi zako, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hizi amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanaweza wakaiga kwa kuwa Waroma huwaga wana masanamu yao ambayo huwaga wamechonga, wamejiwekea Wamasai.
Amen.
Na wewe ukasema mimi naenda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana imani yao tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana imani yao tofauti na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tukisoma kwenye amri 10 za Mungu, hatutaki kujifanyia sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukisoma hapa anasema, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuzishike amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Tunatakiwa tuzishike amri za Mungu, kwa sababu ukizishika amri za Mungu na kuzifuata, Mungu ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umewekewa miaka 10 ya kuishi, lakini Mungu anaweza akakuongezea zaidi ya ile miaka ambayo ulikuwa umewekewa kwa kuwa unafuata amri zake na kuzishika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya, kumbuka amri 10 za Mungu, usiende kinyume nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kinyume na amri 10 za Mungu, utakuwa umemwasi Mungu kwa sababu umeenda kinyume naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hata watu wa mataifa wamekariri hivi. Ujiulizage kwa nini mtu akiteleza anataja Yesu? Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua Yesu ndo anayeokoa. Sasa ukimtaja Yesu na ndani yako hujamwamini, ni sawa sana unamtaja mama afu humtaki. Hapo inakuja kweli? Hata ni hivyo hivyo na Mungu, unapomtaja afu humtumikii, sasa aje afanyaje?
Amina.
Maana humtumikii. Kwa hiyo inatakiwa tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuikumbuka siku ya Sabato na tuitakase. Anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa siku ya Sabato ya Bwana tusifanye kazi yoyote, bali tuje kumfanyia kazi nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaahirisha kwenda kanisani kwa sababu ya kuosha vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wazazi wengi wanawakataza watoto wao kuja kanisani kwa sababu ya maharage. Hayo maharage ambayo unataka mtoto achotee, usingepika maharage, mtoto angekuja kanisani.
Amina.
Na wewe mzazi unapokuja kanisani, Sio kwamba siku ya mwisho na mtoto utamtetea mtoto wako, utasema kwamba nilikuwaga namwacha anachochea maharage. Kila mtu ataenda kivyake, hutoenda na mwanao wala hutoenda na bibi yako wala hutoenda na babu yako.
Sema, sema, sema.
Kwa hiyo tunatakiwa hata nyie wazazi mnatakiwa muache watoto waje wapi? Waje kanisani. Haleluya.
Amina.
Amen.
Usimwache mtoto achochee mboga.
Amina.
Kama umepika mboga, baki wewe, mtoto aje.
Amen. Amen.
Sema, sema.
Kwa sababu mnawaacha watoto majumbani hawana wanachojifunza, ila nyie mnakuja kanisani mnajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa wote, kama una familia yako uhakikishe wote mnaenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitarajie kwenda wewe peke yako.
Sema, sema.
Haleluya.
Amen.
Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari yote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siku ya Sabato ndio Bwana alipumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopumzika aliitakasa hii siku ambayo aliiweka ili sisi wanadamu tu tunafanyaje? Tunakuja kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi watoto tunatakiwa tuwaheshimu wazazi wetu. Haleluya. Ili tupate heri tuishi siku nyingi katika nchi tupewayo na nani? Na Bwana Mungu wetu. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwashuhudie jirani zetu uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usitamani nyumba ya jirani yako, wala usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kiufupi hapa hatutakiwi kuwa na tamaa na vitu vya wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Rizika na kile ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma Mithali ya 23. Mithali ya 23 mstari wa 13 inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, msiwanyime watoto wenu mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kuwa mtoto wako unampenda kakosea hutaki kumrekebisha, kuna siku tena atakuja kurudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tujue kwamba hii dunia tunapita. Itawezekana kesho na kesho kutwa mzazi ukafariki, huyo mtoto umemwachia tabia gani? Mwenendo gani? Kama alikuwa anafanya makosa, humuonyi wala humwelekezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wazazi mnatakiwa msitunyime mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wazazi sasa sio ni kile kipigo ambacho kama unapiga mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi umpige mtoto kipigo ambacho unajua hapa nikimpiga ataelewa, sio kumwachia majeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Moyo wangu utafurahi, naam moyo wangu. Haleluya. Kwa hiyo sisi watoto kama tukiwa na hekima mioyoni mwetu, Bwana Yesu asifiwe, wazazi wetu watafurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Anasema naam viuno vyangu vitafurahi midomo yako ikinena maneno mema. Haleluya. Watoto hatutakiwi kuwa na kauli chafu ambazo zitawakwaza wenzetu au wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Haleluya. Mioyo yetu isiwahusudu wenye nini? Wenye dhambi, bali tumwabudu Bwana usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi na sisi watoto tumwabudu Mungu. Haleluya. Sio kwa kuwa neno Mungu linasema acheni watoto wadogo waje kwangu, ujue kwamba mimi hata mtoto nisipomwabudu Mungu sitoenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye hajielewi anachokifanya, haelewi kizuri au kibaya, ndiye mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umri wako umeanzia miaka 5 kwenda juu, unajua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa kumwabudu Mungu. Hauwezi ukaenda kumfuata mtoto mchanga ukamwambia sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watoto. Kwa hiyo hata sisi watoto tunatakiwa tumwabudu Mungu. Haleluya. Anasema kwa maana sikia mwanangu, uwe na hekima na kuuongoza moyo wako katika njia njema. Haleluya. Anaendelea kusisitiza sisi watoto tunatakiwa tuwe na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watoto. Watoto mbona mmepoa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi watoto tunatakiwa tumwabudu Mungu na tuwe na nini? Tuwe na heshima. Tuwe na heshima na wazazi wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa neno nitaishia hapo.